Majina matatu kwa yule ambaye kufahamu, tunataka tujue zoezi la upimaji uzito na afya limekwendaje siku ya leo.
Kwa majina naitwa Dorisia Michael Mazige. Jina la kimichezo Zulfa Wizard, natokea Dodoma. Zoezi la kupima afya na uzito limeenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, limekamilika vizuri.
Na tangu ulivyomwangalia mpinzani wako, umemwona ni mpinzani wa aina gani na umeichukuliaje fight yako hii?
Nimemwona ni mpinzani wa kawaida, japo mtu aonekane kwa kumwangalia, lakini haitokuwa ngumu sana kwangu.
Ni kwa mara ya kwanza bila shaka kushiriki kwenye pambano la kimataifa ama lenye hadhi kama ya Dar Boxing Derby. Umejipangaje kuwaonyesha Watanzania kile ambacho pengine hawakuwahi kukiona?
Kuambia tu kwamba mashabiki na wanaonifuatilia kwa ujumla, nipo hapa kuiwakilisha Dodoma, nipo hapa kuiwakilisha Wizard na ahidi kuonyesha mchezo mzuri.
Shukrani. Majina matatu kwa yule ambaye kufahamu. Tumeona mmepima uzito na tunaweza kusema ni new kama yule bondia. Wewe unamchukuliaje mpaka hivi sasa?
Cha kwanza namchukulia kama bondia mzoefu sababu ana mapambano matano na ameshinda yote. Kwa hiyo yule ni bondia na muheshimu na lazima niendane na yeye anapokuja. Yes.
Amesema kuwa wewe umecheza sana mechi kama hizi, mechi za video muda mrefu, yeye hajawahi kucheza, ni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo anataka afanye vizuri imradi na yeye apate jina kama mlivyokuwa na nyinyi majina. Unamwambia nini sasa kutoka kwako apate jina kama nyinyi mlivyokuwa na majina kupitia kwako?
Nimwambie tu kwamba jina alitafuti hivyo kwa haraka kiasi hiko. Lazima upambane mapambano magumu, upigwe, uumizwe ndio jina linakuja, lakini sio kirahisi hivyo. Hata mimi sitaki kuachilia jina langu. Yes, kwa apambane kwa kiasi chake na mimi nitapambana kwa kiasi changu. Yes.
Kwa jinsi ulivyomuona, tunaweza tukafuta makosa ya kuwavunja bei dhidi yake, ama unaona game itakuwa ngumu?
Hiyo 100%. 100% lazima Sarah Alex arudishe kile alichokipoteza awali kwa mashabiki zake. Yes.
Unawaambia nini sasa mashabiki zako kutoka Arusha na mashabiki zako kokote walipo?
Cha kwanza ni washukuru kwa support na pia niwaambie waje wachukue tiketi wawai na waje pale Ubungo kwa ajili ya kuangalia fight yangu. Na pia bila kusahau niwapongeze sana waandishi wa habari na promotion yote ambayo imetupa fight. Asante.